Gilly Bonny Online TV.
Ya kuongoza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini safari yangu ikianza mwezi wa 3 tarehe 15 katika wilaya yetu ya Kinondoni, na hatimaye 2016 mwezi wa 3 nikapata mamlaka chini ya uteuzi wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kazi ambayo nimeitumikia mpaka 2020 mwezi wa 7 tarehe 15 majira mnamo wa saa 10. Sababu za kumshukuru Mungu ni nyingi, lakini moja kubwa ni kwamba hakuna mamlaka yanayotoka nje ya Mungu. Mungu aliridhia kwa wakati wake, na hatimaye nami naona furaha kubwa kukabidhi kazi aliyonipatia kuifanya kwa takribani sasa miaka 5, miezi 3 na siku 2. Jambo la pili, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuitii sauti ya Mungu na kuniamini katikati ya wengi wasioniamini. Yeye akawekeza imani yake kwangu na hatimaye kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kazi ya uteuzi sio kazi rahisi. Ina taarifa nyingi, ina maelezo mengi, lakini Dr. Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano, aliamini katika vijana. Nikiwa kijana wa kwanza kupewa majukumu katika mkoa mkubwa na kuacha alama itakayodumu milele yote. Lakini namshukuru kwa mambo mengi ikiwepo uvumilivu wake. Baada ya kuteuliwa unaanza kufanya kazi. Kazi unayoifanya inaweza kuleta kelele na mbwa mwitu wengi wakawa wanabweka. Lakini rais wetu aliziba masikio, akaendelea kuniamini na hatimaye tarehe 15 nimeondoka mwenyewe, ikiwa ni ishara ya kukubali kazi niliyoifanya na kuamini ya kwamba sasa umefika wakati uende kwenye majukumu mengine. Lakini Mheshimiwa Rais, niendelee kumshukuru Rais sana kwa sababu nimepita kwenye mambo mengi, lakini vita kubwa tatu ambazo siwezi kuzisahau, ikiongozwa na vita ya madawa ya kulevya, ambapo kila mtu alipiga kelele, lakini Dr. Magufuli hakuwahi kuyumba msimamo wake. Alibaki kuniamini na kuamini ninachokifanya ni kwa faida ya Watanzania, na hatimaye tukaibuka kidedea washindi kama taifa dhidi ya mapambano ya madawa ya kulevya. Ni rais msikivu kwangu mimi, tena mnyenyekevu na mcha Mungu, ambaye daima nitaendelea kumuenzi kwa vitendo. Hata anapotoka katika ofisi hii, Dr. Magufuli bado ni role model wangu. Na juzi mtu mmoja nikawa namwambia, msisubutu kumchezea Dr. Magufuli mkafikiri Makonda hatamtetea kwa sababu hayuko kwenye kiti cha ukuu wa mkoa. La hasha, ningekuwa ni jeshini nazo medali za kivita. Ni askari mmoja aliyoko backbencher, lakini mwenye uwezo mkubwa wa kupigana vita yoyote ile. Kwa Mheshimiwa Rais, mambo sasa na timu yenu, mkihitaji uzoefu wangu katika mapambano ya kumlinda Dr. John Pombe Magufuli, hata kama saa 9 usiku nitanyanyuka. Kwangu yeye ni zaidi ya cheo, ni baba mcha Mungu mwenye mapenzi makubwa ya taifa letu la Tanzania. Lakini naendelea kumshukuru sana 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 kwa namna ambavyo ametupa nafasi ya kusimamia kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Watu wa mji huu mnafahamu historia ya namna gani jiji letu lilikuwa halina utulivu na amani, lakini tulivyoshirikiana kikamilifu, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa na vyombo kuhakikisha kwamba jiji letu linabaki kuwa la amani, tulivu na shwari katika maisha yetu yote ya utumishi. Jambo ambalo mimi fulani nilionayo, RC tuliye naye ambaye pia amekuwepo hapa miaka 2 kama rasi na katibu wa kamati ya baraza la usalama, anajua fika mbinu na mikakati yote.
Sina shaka na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimesema niyaseme haya machache, lakini ikiwa ni sehemu yangu ya kushukuru, kwa sababu rais huyu kwa kweli kama tungechelewa kumpata, inawezekana taifa letu tungekuwa tuko nyuma sana kimaendeleo. Lakini tumempata rais anayethubutu na anayeamini katika kazi, sio majungu. Rais anayeamini katika kazi. Nami ni matumaini yangu ya kwamba kazi zitaendelea kumtambulisha katikati yetu na katikati ya mataifa yote. Mheshimiwa Rais, nitachelea nikisahau kuwashukuru watumishi. Nianze na wewe binafsi, lakini pia nije kwa vyombo, lakini zaidi kwa wakuu wa idara, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, mamea na watu wote waliofanya kazi, akiwemo na mfagizi wa ofisi yangu, kwa kulipa ushirikiano mkubwa sana. Sababu mazingira niliyopitia, kama watu hawa wasingekuwa wema kwangu, ningekufa hata na sumu huko ofisini. Wangeweza kutumika tu kwa vita tuliyokuwa nayo ya madawa ya kulevya, lakini pia kwa vita kubwa kubwa nyingi tulizokuwa nazo, ikiwemo hata kurejesha nyumba za serikali zaidi ya 50 zilizokuwa zinaporwa na wajanja wa jiji la Dar es Salaam. Lakini watumishi hao wamekuwa wema, wamenipa ushirikiano mkubwa sana, sina sababu ya kuacha kuwashukuru. Naamini watakupa ushirikiano mzuri pia katika utumishi wako na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini moja bila kumsahau katika hao, Mzee Kivuyo, najua naye ni miongoni mwa watu waliofanya naye kazi nzuri, hayupo hapa, lakini natambua mchango wake, ushauri wake na ulezi wake, na hatimaye nami nimeweza kufanikiwa bila kuwa na matatizo. Nimeondoka ofisini nikiwa na furaha kubwa. Lakini ndugu zangu, nina kila sababu ya kumshukuru mke wangu, kipenzi changu Maria. Amenivumilia sana, amekuwa mwenye upendo mkubwa sana kwangu, lakini pia ameniombea sana. Siku 4 zilizopita alikuja na simu kwenye Instagram asema, mume wangu, niliamini ya kwamba maneno yameisha baada ya kuacha ofisi, mbona maneno bado yako mengi tu? Nikamwambia mke wangu, maneno ndio mtaji wangu, ni kusemwa ndio furaha yangu, nisiposemwa mpaka najiuliza hivi leo nini kimetokea, mitandao imekaa kimya. Nikamwambia mke wangu, usiwe na shaka, kwa sababu hawawezi kukusema kama huna la maana, lakini kama una jambo la maana wataendelea kukusema, na kazi yako kubwa ni kuendelea kumtanguliza Mungu. Kwa nichukue fursa hii kumshukuru sana mke wangu Maria na kipenzi changu Kigan kwa kuendelea kuwa wavumilivu kwenye kipindi kigumu na nyakati zote ngumu nilizokuwa nazipitia, lakini pia kuvumilia masimango na maneno ya hovyo na machafu yaliyotamkwa juu yao na familia yangu katika kipindi chote cha utumishi wangu na yatakayoendelea. Nimeomba waendelee kuwa uvumilivu, kwa sababu Mungu ndio aliyetupa nafasi ya kuwa viongozi, yeye ndio atakayetulinda maisha yetu yote. Mheshimiwa Rais, ninasema kwa sababu ndio naaga na sitegemei tena kurudi katika nafasi hii katika ofisi hii. Nikija basi ni mwananchi wa kawaida kupanga foleni pale na kuweza kusikiliza, lakini naamini ya kwamba haya yote tunayafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa nafasi ya kuwa na uhai.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.